Tupatia uzoefu wa sesa, aliwahi kushiriki ikiwa yeye ni mtendaji au aliwahi kushiriki kwa jirani, pamoja na kwamba hakuwa mtendaji au ana fikra yoyote, kasoma statistics. Allah tuwekee wepesi. Naona fikra haipo. Jamani, tuna changamoto ya sesa yetu ya hapa msikitini kwetu. Kwanza tunaomba muelewe nani muumini wa hapa. Muumini wa hapa ni yule ambaye kwamba awe kajihesabu au hakujihesabu, lakini Ijumaa huwa inamkuta hapa zaidi ya Ijumaa 5 aliwahi kuzipata hapa. Ni muumini wa hapa, pamoja na kwamba aishi huko duniani, lakini Ijumaa kadhaa amewahi kuziswali hapa. Huyo ndio muumini wetu. Aina ya kwanza. Aina ya pili, muumini wa hapa ni yule ambaye kwamba pengine Ijumaa hazidiriki hapa na kweli aishi duniani, lakini shughuli zake za kawaida zipo jirani na msikiti, swala zake za mchana huwa anazipata hapa, hata kama Ijumaa haidiriki hapa. Aina ya kwanza aina ya pili ya muumini wetu. Aina ya tatu ya muumini ni mwenye makazi yake Kibamba, na akawa ajihesabu kwamba yeye ni muumini wa hapa. Mwenye makazi yake Kibamba na akawa ajihesabu kwamba ni muumini wa hapa, lakini kutokana na shughuli zinavyomtinga hapatikani. Huyo ndio muumini wa hapa. Kwa hiyo tuna aina tatu ya waumini wa hapa, wote ni wetu, ila tunakabiliwa na changamoto ya sesa, tukizingatia kama tulivyosema aina ya muumini wa tatu, yeyote mwenye makazi Kibamba, iwe ni ya kudumu si ya kudumu, aishi Kibamba, lakini ajihesabu wa hapa. Changamoto tunayoipata kwa hawa wenye makazi ni moja. Changamoto yenyewe imetengenezwa na mfumo wa ushehe tulioukuta Kibamba. Mimi wakati naja Kibamba, ingawa sikupewa mipaka, lakini niliambiwa kwamba tujihadhari na zile dua. Huja mtu akatokezwa na jambo, muumini wa kawaida. Vijana tulieni, vijana tulieni. Huja mtu akatokezwa na jambo, anahitaji kufanyiwa dua. Kwa hiyo wewe shekhe, haifai kuingilia mamlaka ya shekhe mwingine kuhusiana na dua. Lakini bahati sijaoneshwapo mipaka yangu mimi kwamba wewe ndio wa huko Kazamoyo, mipaka yako dua ikiwa katika eneo fulani wewe ndio utahusika, wala sikuoneshwapo mipaka ya shekhe mwingine. Hii ndio changamoto, na changamoto yenyewe imetokeza. Kuna siku fulani tumo humu darasani twasoma na vijana asubuhi, ilipofika dhuhuri, kabla ya vijana kuwaachia, kipindi hicho tulikuwa tukiswali hapa kabla ya kuwaachia. Ilipofika dhuhuri, wakaingia humu watoto wengi sana, zaidi ya 20 kwa mpigo, wakiwa wamefuatana na shekhe mmoja wa mashekhe Kibamba, sina haja ya kumtaja. Tukaswali nao wa dhuhuri, ni mwenzetu wa karibu kabisa. Tukamuuliza mwaenda wapi? Akatujibu tunarudi, tunaenda nyumbani, tunarudi kwenye dua. Dua yenyewe ilikuwa jirani hapa, jirani hapa, jirani hapa, karibu mita 10. Yeye atokea wapi? Atokea huko. Sasa ikiwa hali ndio hiyo, mimi binafsi naogopa kwenda kubisha hodi Popote kuwaeleza sesa, ili mashehe wasije wakaona kwamba tunawapokonya nani? Tunawapokonya nani jamani? Waumini. Dua zitakuwa zetu badala ya zao. Sijui mwanielewa. Mimi si mtu wa kufanyisha dua kwamba tufanye dua nipewe pesa. Sijapatapo kufanya na sina dhamira hiyo na sikwenda kusoma ajili ya hilo. Lakini hilo ndio ninaloliogopa. Kwa hiyo changamoto sesa yetu imekumbwa na changamoto iliyotengenezwa na mfumo wa ushehe tulionao hapa. Hivyo madamu nyinyi hamkutoa fikra kuhusiana na vipi namna sesa inafanywa, mimi napendekeza yule ambaye kwamba anahisi ni muumini wa hapa aje afatie fomu wapi? Aje afate fomu wapi? Hapa msikitini. Tusije tukaona kwamba tukaeleweka kwamba tumefanya nini? Tunataka kupokonya dua za mashehe.
Sasa
Hili mnalionaje jamani?
hilo zuri.
Kwa hiyo inshallah tunakukaribisheni kuanzia Ijumaa ijayo tutakuwa na fomu hapa. Kuanzia Ijumaa ijayo tutakuwa na fomu hapa, na hiyo Ijumaa tutaisambaza kwa watao kuwemo humu, sababu watao kuwemo humu au tayari ni waumini wa hapa. Mtazijaza, tutazirejesha ili tutizame namna ya kusuka uongozi endelevu. Mnisamehe, uongozi endelevu unaitwa uongozi taasisi. Samanini. Uongozi endelevu huitwa uongozi taasisi. Kwa nini uongozi taasisi? Kwamba wanaongoza wakiwa wamepatwa na udhuru, mfumo unafanya nini? Unaendelea, unajiendesha. Ndio maana ukaiona nchi hii na nchi nyinginezo zimeasisiwa na watu wapo makaburini, lakini nchi zimefanya nini? Bado zinaendelea mbele. Sababu ya nini? Ya uongozi, ya mifumo ya uongozi ya nini? Ya taasisi. Ingawa tulivyosema hivyo tukaenda kunukuliwa vibaya, sababu na sisi tuna taasisi yetu, ikaonekana kwamba hivi hivi, lakini wale waliokwenda kutunukuu vibaya kimakusudi walifanya. Kwa hiyo inshallah kuanzia wiki ijayo tutakuwa na fomu hapa, waje wachukue hapa wanaojihisi ni waumini wetu wa hapa. Shukran sana. La mwisho kabisa, wazee, shule ndio imefungwa. Tungetumia fursa ya shule ya likizo kuwapa elimu watoto. Aongeaye ni maiti mtarajiwa. Hata akipinduka mwanao aje akasimame hapa akaendeshe nini? Ibada. Kwa hiyo hilo tunakuombeni. Sisi binafsi madrasani kwetu tutakuwa na jambo, tuna program maalum kwa ajili ya mwezi huu mmoja. Program maalum. Na hiyo program ikimaliza, wakirudi mashuleni tutafanya kushindana madrasa kadhaa. Tutafanya kushindana madrasa kadhaa. Halafu utizame mwanao atatokea nafasi gani katika mashindano hayo. Tumeisuka program maalum. Na ilivyokuwa vijana wanapenda mpira na nini na michezo mingine, katika kuhitimisha tutakuwa na michezo pia, ili kuwaaga warudi mashuleni, waendelee kukumbuka madrasa wakiweko wapi? Mashuleni kwao. Kwa hiyo inshallah vijana wa hapa tutakuwa na program, na vijana waliokuwa hawasomi hapa wanaweza wakajiunga kwenye michezo, almuradi hivyo ndio tutavofanya. Na michezo yenyewe hatima yake itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 9, sababu tarehe 5 mwezi wa 9 wanarudi wapi? Mashuleni. Tutakuwa na michezo, tutakuwa na mahafali tarehe 4 mwezi wa 9. Siku hiyo ya michezo tutawapokea wale waliokuwa sio wa hapa, hawasomi hapa, kutoka madrasa nyingine, sababu tutashindana. Na waliokuwa madrasa zao hazikuja kushindana, wanaweza wakaja wao kama wao wakaingia tu kwenye michezo.
Kabla hatujaachana kuhusiana na haya tuliyoyaongea, kama kuna swali lolote tunaweza tukalijibu, hasa kuhusiana na sensa. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba kueleza au kufafanuliwa hiyo fomu, kila kichwa kitakuwa na fomu au kwa kaya?
Naam. Asante sana. Ni swali zuri. Kwa kweli fomu yetu tutaifanya kwa kaya. Fomu yetu tutaifanya kwa kaya. Hiyo fomu itakuwa ina vielelezo ndani ya kaya kuna watu wangapi, kiasi ambacho tutajua tayari kwamba waumini wetu idadi yao ni kadha. Itakuwa ni fomu ya kaya. Asante sana. Kuna swali jingine? Haya. Swali la kaya la uchaguzi la nani la sensa limeulizwa. Kuhusiana na michezo vijana, kuna swali lolote vijana? Haya, jipangeni inshallah. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Shukran jazila, tukajenge taifa.